Vipi mke wangu?
Niko na mpango wa kufua hapa mume wangu. Kwa hiyo naomba nivulie hizo nguo nizifue, maana sina mpango wa kuacha nguo chafu ndani.
Nataka ufue mke wangu?
Eh.
Ah, sawa mke wangu, hizi nguo tu. Okay, kuja nikabadilisha na kuletea mke wangu.
Sawa.
Mama.
Mume wangu. Mume wangu.
Hey, mama, kuna nini huko? Unaniumiza sikio mke wangu, mke wangu. Nini shida mke wangu?
Hivyo mwanaume unanichiti, si ndio?
Na kuchiti kivipi mke wangu mimi hapa?
Hiki ni nini? Yaani unaona kufanya nje haitoshi, unaamua niletee ndani na mimi nione, si ndio? Nione ujinga unaofanya.
Hapana mke wangu.
Mbona mimi nakuheshimu na kukujali? Kwa nini wewe hujali? Unaamua kunionyesha upuuzi unaofanya. Hiki ni nini? Ungetupa basi hata nisione, wala nisingekuuliza na tusingegombana. Na sio kwamba mimi sitongozi, natongozwa huko na kina Juma, lakini sijai kumpa mtu yote nafasi na kupenda na kuheshimu. Kwa nini wewe usamini, huoni hata upendo wangu?
Hapana mke wangu, ajali tu hizi kazini.
Na ndio maana unarudi nyumbani kila siku umechoka, huna lolote unalolifanya, si ndio? Huna chochote unachokifanya. Hata kunitimizia haja zangu pia unashindwa. Unakesha tu kutupa watoto huko majalalani, si ndio? Nahangaika kutafuta ujauzito mwaka wa 3. Ndugu zako wanalalamika sizai, sizai. Kumbe huu ujinga ndio unaofanya, si ndio? Kwa nini usifanye nje na ukazitupa huko zilizobaki hizi, maana umetumia zilikuwepo 3. Nitie mimba basi nizae. Na kujali na kuheshimu na kuthamini, lakini bado unaniona mimi ni mpumbavu.
Mke wangu, kingine huwa natoka kazini nimechoka sana. Ndio maana unakuta nikifika nalala tu.
Kazi na huu upumbavu inahusiana? Asante.
Mamtu. Wa mamtu.
Shuga samani.
Ura mamilo.
Samani, nakuomba mara moja. Shuga mambo.
Poa mamilo, ni vipi hapo mami?
Safi. Shuga samani, kuna kitu nataka kuongea na wewe dakika moja.
Haina kweli, sema nilikuwa natoka hivi naenda zangu kufosi fosi harakati. Si unaelewa mwanaume asifiwi kula na asifiwa kazi mamilo.
Naomba basi kitu ambacho nitakwambia, naomba unisamee kama nitakukwaza.
Hapo haina kwere mamilo. Uwezi ukanikwaza kitu wote, we jisikie huru kabisa huko nyumbani yani mama.
Mimi nakuelewa kinoma.
Sasa Mamilo hapo unanichekesha sasa Mamilo. Yaani acha nicheke kwanza. Sasa Mamilo mimi unanielewa kivipi yani?
Yaani nipo serious nakupenda.
Ora Mamilo, eti unanipenda. Sasa mimi nakujibu nini hapo Mamilo? Mamilo wewe bana wewe. Sasa mimi na nini yani cha kunipenda yani? Niangalie kuanzia chini. Yani hadi hapa utosini yani Mamilo. Mimi na nini kwanza ambacho cha kukushawishi wewe unipende nini chalia Chuga?
Yaani kaka handsome mrefu nini, ona umejazia, dread fulani hivi, nakupenda Chuga, naomba nielewe.
Ora Mamilo unanilaghai tu yani. Wewe haupo serious Mamilo yani.
Chuga, mimi nakuelewa. Naomba nielewe Chuga. Mimi nakuhitaji, moyo wangu unaniuma, kila ninapokuona moyo wangu unaniuma, nakupenda.
Sasa Mamilo wewe kunipenda mimi ndo kinachokufanya upige magoti yani?
Sababu nakupenda Chuga, nakupenda, moyo wangu unaniuma, nakupenda.
Haina kweli, nyanyuka Mamilo yani. Yaani sio kunipenda mimi yani ndo ikakufanya ukapiga magoti. Mimi sina kitu yoyote yani. Sema sasa nini Mamilo? Ngoja nielekee hivi Kiomboi pale. Nikakufikiria. Nikipata jibu lako mimi nakuletea chacheri yani.
Ah, Chuga, naomba basi jibu lio la uhakika, maana mimi nakupenda, nakupenda kweli, sikutanii.
Haina kweli basi Mamilo.
Bye.
Haina kweli.
Da. Ila huyu mkaka nampenda kinoma, mwa, sijui atanikubalia.
Chalia Chuga nimekuja kuwaje? Yaani chalia Chuga hapo ndo shida. Mbona nimekuja kuwa ware kiasi hichi yani? Manzi kanifata kabisa kanipanga, ora Chuga mimi nakuelewa yani. Afu eti mimi oh paka nikakufikiri. Hivi nimekuwa chaliwa Kinondoni au nimekuwa chalia Dar es Salaam? Mbona Chuga atokagi fala? Mimi fala nimetoka wapi? Yaani ndo kinachoniumiza ndonga. Kaskazini hamnaga mtu kama mimi. Yaani nachoamini yani Chuga yani mimi sasa hivi nazingua kina. Da! Sema ni nini? Hapo cha msingi nikija kupiga picha zangu hivi na hivi. Hata au mamangu hakunizaa ni Chuga. Alipata mimba akiwa da, kaenda kanizalia Moshi. Naonekana chalia Chuga kumbe hamna kitu yoyote. Itakuwa hivyo. Sema yani paka mambo yamekuwa ni chupi tight kinoma. Sema cha msingi hapa inabidi nikafosi harakati. Nikishafosi harakati nikishika mikwanja, hata nguvu ya kubofonga naweza nikaongea kitu yoyote. Nikamfuata ora Mamilo nilikuwa nakuelewa, sema muda ule nini nikajikuta chali wa damu lamba lips nini. Mamilo yani. Mbona hiyo inakaa oji? Ora Mamilo.
Niambie.
Yaani muda ule ulipokuwa unanipangilia pangilia Mamilo, yaani nimekuja nikawaza sana nikajiona nimekuwa ree kinyama. Yaani saa ile pale nikajiona kama mimi ni chalia Tabata nini yani. Yaani nikaja nikapiga hesabu nikajiona mimi ni ree. Ila kwa sasa hivi Mamilo, mimi nimekukubalia yani Mamilo.
Ah, usiniambie umenikubalia.
Mamilo yani serious yani mimi sasa hivi Chuga ni wa kwako wewe na wewe ndo wa kwangu mimi yani Mamilo.
Ah, jamani, jamani amenikubalia. Kweli?
Kweli Mamilo yani.
Ah, wow.
Ndo.
Mwa, mwa.
Sasa kidogo lichango hapo ndo napo nichanganya chalia Chuga. Maana hiyo mabusu mimi sijawahi kupewa. Hebu tulia hapa hapa pia hadi sasa. Mamilo. Haina shida basi Mamilo. Kwa hiyo sasa hivi si ni mwili mmoja Mamilo.
Jamani nimefurahi. Lakini unajua nini?
Mamilo.
Mimi hapa nipo chuo. Naomba tu kitu kimoja, usije ukanipa mimba.
Sasa Mamilo, mimi sina kabati, sina sofa, sina TV. Sasa hiyo mimba mimi natolea wapi Mamilo?